Habari wanafunzi wa Technical Drawing. Hii hapa ni JerikoTV. Usisahau kusubscribe channel hii kama ndio mara yako ya kwanza kutazama video hii. Pia kama usha subscribe basi unaweza kushare video hii na marafiki ambao ni wanafunzi pia. Leo tunakwenda kuangalia kivipi cone ame interpenetrate na cylinder. By a simple definition, interpenetration is a process where an object interpenetrates another solid. So like here, cone interpenetrate with a cylinder. So swali tumepewa, wamesema draw the interpenetration to the following object. Hapo wametupa urefu wa koni na diameter ya cylinder. So sisi tunataka tuonyeshe kivipi ime interpenetrate yote kwa pamoja. So fuatana nami mwanzo mpaka mwisho, pia usubscribe channel hii. So hii hapa ndo worksheet yetu, inabidi tuchore interpenetration ilivyoonekana. So wametupa hii koni ina diameter ya 64. So mimi nitakuja nipime radius ya 32 ili niweze kuichora. Okay. Nitaichora hapa. Okay. Hii hapa ni center point. Okay. Nitaigawa katika vipande vinne. Okay. Okay. Baada ya kugawa katika vipande vinne, nitapandisha hii mistari yangu. Here line. Okay. Okay. Ukija ukiangalia katika swali letu hapa amesema kwamba urefu hapa mpaka hapa, hapa mpaka hapa ni 70. So nitachora, nitaweka center line here, nitapima 70. Okay. That is the center here. Okay. Okay. Yeah. Hatua inayofuata baada ya kuchora hivi, ndugu mpenzi mtazamaji, hapa mpaka hapa ni 70. Katika interpenetration lazima uchore views tatu, ambao hii hapa ni top, hii hapa front, bado side. So ukija katika swali letu hapa, hapa ni half cylinder interpenetrate with a cone. Unaweza kuangalia hapa, hii ni nusu ya cylinder ime interpenetrate cone. So sisi tutachora half cone, lakini kuna urefu hapa ametupa hapa mpaka hapa 24. So mimi nitapima hapa, nitapima 24. Yeah. 24. Okay. Takata hapa hivi. Okay. Okay. Taitoa.
You can see here 24. Okay? Here 24. That is the center. Alafu cylinder yetu ametupa ina 18 radius. So ina diameter kama ya 30 na kitu. So, mimi nitapiga hivi. Okay. Kwa mstari ambao hauonekani. Okay, nitapiga hivi. Okay. Kuja hapa tachora hivi. Hakikisha hii mistari yako imenyoka. Okay. Katika interpenetration tumesema tunachora views tatu. Views ya kwanza ni top, views ya pili front, ya pili ya tatu side. Lakini side inabidi tuanze kumchora huku. Kwa kuwa ametupa nusu ya cylinder imepenetrate, basi tutachora semicircle ili tuweze kurepresent hili umbo lilivyo, itupe urahisi wa kurepresent umbo. Amesema hapa ina radius ya 18. So mimi nitapima radius ya 18. Okay, nitakuja hapa nitachora semicircle. Okay. Katika hii semicircle basi huyu ndio cylinder ya pili tunayemchora, huyu hapa anavyoonekana huyu, kwa sababu ni semicircle, you can see here, mchoro hivi. Okay, mchoro hivi. So tumechora semicircle, tutagawa katika vipande sita. Nitakuja hapa nitazifikisha mwisho hizo mistari. Baada ya hapo nitagawa katika vipande sita. Nitasimama hapa na hapa, takata, nitasimama hapa, takata, takata, nitasimama hapa, takata. Okay, nitasimama hapa, takata, nitasimama hapa, takata, nitasimama hapa, takata, na hapa takata. Okay, nitaname hapa 0, hapa nitaname 1, 2, 3. Okay, tazama kwa makini ndugu mpenzi mtazamaji, usikosee hizo namba. Ukikosea namba basi umbo lako litagoma kuja. So hatua inayofuata nitaname hapa 3. Zimeenda vice versa. Hapa zimeanza na 0 1 2 3. Hapa imekuja 0 1 2 3. Lakini hapa zimeenda vice versa. Unaweza kuangalia 0 imeanzia hapa. 0 1 2 0 1 2. So ukisha name hivyo ndugu mpenzi mtazamaji, tunafuata hatua inayofuata. So hatua inayofuata basi hapa, hii hapa itakuwa imetuletea cylinder yetu hii hapa. Tumechora top yake inavyoonekana hapa na hapa. So hii cylinder itatuonyesha huku amepenetrate vipi. Inabidi tuonyeshe amepenetrate vipi. So kinachofuata ndugu mpenzi mtazamaji, Inabidi tuonyeshe amepenetrate vipi. So utakuja hapa hivi. Hapa utaweka mistari yako, utaichora. Utachora here, mstari wa 0 utaupeleka, mstari wa kwanza utaupeleka ambayo haionekani, unaofuata utaupeleka, unaofuata utaupeleka, unaofuata utaupeleka. So kinachofuata baada ya hapo, ndugu mpenzi mtazamaji, ukishapeleka, so kuna cylinder hapa imepatikana unene wa hapa mpaka hapa. So na hapa pia utaipeleka, mstari wa kwanza utaupeleka hadi mwisho, unaofuata mstari wa pili utaupeleka hadi mwisho, mstari wa tatu utaupeleka hadi mwisho, huu center line utaupeleka tena, hii yote utaipeleka, yeah. Utaupeleka, utaupeleka. Baada ya hapo, ndugu mpenzi mtazamaji, basi utaname hapa center, utaname 0, utaname 1 2 3. Hapo utaname 1 2 3, utaziwekea dash kwa kutofautisha na hizi za juu. So baada ya hapo, hapa mpaka hapa ametuambia ina 45, hapa mpaka hapa hii silinda yetu. So mimi nitapima 45. Yeah. 45. Tasimama center here, takata. Okay. Takuja hapa takata hivi. Okay. Hiyo ndio itakuwa urefu wa silinda yetu, na hapa pia nitakuja nikate. Okay. Hakikisha hizi namba ni za muhimu katika kuja kutuletea interpenetration. Okay? Ndio hii nimeanza kurepresent, nimekinyambua hiki nimeweka pembeni. Hii hapa ni top ambayo iko hapa chini. Ukisimama kwa huku juu utaweza kuiona top itakavyoonekana hapa chini. Basi hii hapa ni side ambayo ukisimama huku ndo utaiona hiki kitu kama hichi hapa. Lakini hii hapa ndo cylinder yetu iliyo penetrate. Tunaanza kuionyesha ni vipi ime interpenetrate. So kumbuka nimeweka katika vipande vinne na hapa nimeweka 3 2 1 0. 3 2 1 0. Lakini hapa zikaenda vice versa, 0 ikawa katikati. Okay? Baada ya hapo nitakuja hapa hivi center. Center mstari namba 3 nitakuja niweke hivi. Uone hapo ambao ni namba 3 kule. Okay, nitakuja hapa hivi nitazungusha duara. Okay, ni mstari namba 3. Baada ya kuzungusha duara nitakuja hapa mstari namba 3, nitaweka nukta. Okay, nimeweka nukta. Okay, unaofuata nitakuja namba 2, nitauzungusha.
Nitakuja hapa, nitachukua mstari wa pili huu hapa. Okay. Nitaupeleka. Okay. Nukta taweka na huko nukta taweka, lakini kumbuka kuna nukta hii hapa. So kuna curve imeanza kuja. Okay. Tena namba 3. Nimetoka namba 2 tena namba 1 ambao ndo huku hivi hapo. Takuja tazungusha. Okay. Tazungusha. Nimetoka namba 1. Okay, takuja mstari namba 1 tauchora. Okay, mstari namba 1 hapa tukuchora ndo huu hapa. Namba 1 taipeleka. Okay, nukta nukta. So unaweza angalia kuna hichi hapa kitu tumepata. Nitakuja center 0, nitaenda hadi pale mstari wa mwisho, nitachora. Okay, nitachora. Okay, nitakuja mstari wa 0 na 0. Okay, nitaipeleka. Yeah. Yeah. Kuna nukta hapa na hapa nukta. So unaweza kuangalia hizo ni nukta tayari nimeziweka, nimepata curve fulani. So kumbuka interpenetration ya cone akiingiliwa na cylinder lazima uonyeshe views ya hapa curve inavyokuja here. Lazima uonyeshe huku itakavyokuja. So ndio maana lazima tuchore hiki kitu. So kinachofuata nitakuja tena hivyo hivyo, nitaanza kama mwanzo. Okay, nitakuja center 0, nimetoka, nitakuja 1 dash, nitaizungusha here, 1 dash. Kumbuka inapita, maana itapita hapa na hapa. Nitakuja 2 dash, nitaitanua, nitakuja niizungushe, nitaizungusha 2 dash, itakuja imetoka hapa, basi itapita hapa na hapa. 3 dash, yeah. Itakuja 3 dash ambao ndio mstari wa mwisho, basi utakuja upite hapa hivi. Okay. Okay, kuna curve imekuja kama umeiona, ndio hii hapa the way curve itakavyokuja hapa, ndio tunanyonyesha top yetu itakavyokuja hapa. So kinachofuata ni kuunganisha hii curve yetu. So unaweza kutumia free ends ama ukatumia kifaa maalum. So unaweza kuangalia hiki hapa interpenetration ya hiki hapa, kitu hichi hapa chenye kitakuja kija hapa hivi. Basi ndo hapa tutakuja tuweke interpretation yetu itaonekana vipi. Ndo hiki hapa curve yetu inayokuja kwa hapa chini, muonekano wake ilivyokatwa hapa juu. So.
So mimi nitaunganisha. Okay. Yeah. Yeah. Unaweza kuangalia ndo ambapo penye cylinder ameenda ku interpenetrate with cone. Okay, that is. Unaweza kuangalia hii hapa ndo curve yetu itakavyoonekana. Basi ukishamaliza hapa, ndugu mpenzi mtazamaji, hapa kazi inakuwa imepungua na unakwenda kumalizia. So sisi tunakwenda kuangalia sasa kivipi huyu cylinder alinterpenetrate cone kwa hapa juu views yake itakavyoonekana. So kinachofuata, hii mstari yangu taipandisha. Kumbuka huu hapa mstari wangu taupandisha, okay? Kumbuka huu mstari maana utakuja hapa point ya kwanza hii hapa. Okay, mstari umeenda na mstari wa kwanza. Okay? Mstari wa pili umeenda na mstari wa pili pale. So nitapandisha hivi. Okay. Umeenda mstari wa pili. Okay. Mstari wa tatu utaenda na mstari wa tatu hapo hivi. Okay. Hapa hapa mstari wa nne huu hapa unaenda center. Okay, unaweza kuangalia hapa umekuja center. Okay. Mstari wa tano that is huu hapa. Tapandisha point yangu. Yeah. Taipandisha. Yeah. Unaweza kuangalia inapokuja curve yetu. Point hii hapa zinaanza kujirudia. Okay. Mstari wangu wa saba tapandisha. Okay. Mstari wangu wa nane huu hapa. Manake unaenda mpaka hapa. Hamna haja ya kuchora. So unaweza kuangalia hapo interpenetration tayari imeanza kuja. So kuna mstari, kuna point hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa na hii hapa na hii hapa. So mimi ninachofuata na nitaziunganisha. So unaweza kuangalia hapo interpenetration yangu tayari imekuja. So nitakoleza umbo langu ambalo linahitajika hapa hapa hapa, namalizia. So hapa ndugu mpenzi mtazamaji, ndio unaweza kuangalia kivipi interpenetrate. Unaweza kuangalia hii hapa ndio object ambayo walikuwa wanahitaji, na hii hapa curve, na hii silinda yetu yenye diameter ya 45. Unaweza kuangalia ndo hiki hapa kitu. Okay. Curve hii hapa ndo hapa hivi, na hii curve ndo itakuja kurepresent hapa kwa inavyo muonekano wake. So nipende kukumbusha